Ujue Rais Samia amefuta machozi watu.
Kivipi?
Juzi ameenda waziri mkuu HANANG, kule kwenye maporomoko ya HANANG, Katesh, ya udongo yaliyoporomoka.
Kule ya udongo yale. Ah, okay. Sawa sawa.
Yaani mama aliangalia yale maporomoko, akaangalia ni Watanzania wangapi ambao wamekosa makazi. Amefanikiwa kujenga, yani kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Mwezi?
Sikiliza vizuri. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023. Namuona waziri mkuu tarehe 22 Katesh HANANG anazindua nyumba 109. Maana yake nini? Kila siku Mheshimiwa Rais Dr. Samia, kila siku ya Mungu alikuwa anajenga nyumba 3.4
Kwa siku moja.
Kwa siku moja. Kwa sababu ukichukua nyumba 103 mara 3 ni 324.
Ni sahihi.
Mwaka una siku 365 na robo.
Yeah.
Maana yake Rais Samia alikuwa anajenga kila siku ya Mwenyezi Mungu nyumba 3.4 kwa ajili ya waathirika wa maporomoko ya HANANG.
Asante.
Amewafuta machozi watu waliopata shida. Yaani huyu mama kila sekta anaingia. Leo mimi naomba niwe chawa wake. Leo watu wa HANANG mwaka mmoja tu wamepewa nyumba 109. Lakini sio nyumba tu, nikusaidie.
Bwana, nimeona kwanza nikukatishe. Bwana, nimeona. Mimi nikasema hii picha ya kudesign au ndio uhalisia wa nyumba zenyewe?
Wewe umeona nini?
Bwana,
Nyumba ya kisasa. Sio nyumba tu. Kila mtu aliyepewa ile nyumba amepewa na hatimiliki. Yaani wewe unaona kwako pale una hatimiliki hizi za kawaida tu. Yeye ana hatimiliki ya serikali, maana yake hahangaiki kutafuta hatimiliki. Kwa hiyo kila mkazi aliyepata matatizo Katesh amepewa nyumba na hatimiliki. Lakini nzuri zaidi, kwa sababu Rais Samia ndiyo mpigania, ndiyo Mwafrika namba moja, ndiyo rais namba moja anayepigania hii nini inaitwa nishati safi ya kupikia.
Nishati safi. Yeah, nishati safi.
Yaani Rais Samia ndio champion wa nishati safi ya kupikia duniani.
Ni sahihi. Duniani ni sahihi, ni sahihi.
Akuishia tu kuwapa nyumba 109. Kila mkazi amepewa mtungi wa gesi.
Usiniambie.
Aya. Brother wa gesi.
Mtungi?
Brother. Yaani wale wamepewa nyumba, wamepewa hati, wamepewa na mtungi wa gesi wa kuanzia maisha.
Na maana mtu unapozungumza mtungi wa gesi una kila kitu chake.
Yaani mtu anaingia ndani anaanza kupika.
Maisha yanaendelea.
Wamefutwa machozi. Sasa mimi najiuliza, hivi mimi Kombo utaniambia nini kuhusu Samia? Kwa sababu sisi wa Tanzania tunachotaka sisi ni maendeleo bana. Ngoja nikwambie.
Kama mtu anafanya maendeleo.
Mtu anafanya maendeleo, ameona maporomoko, amewasaidia watu, amewajengea nyumba 109, amewapa hati, wana uwezo wa kwenda benki wa kukopa na kufanya biashara.
Hapo sasa.
Mimi na nyumba yangu hati natafuta hati.
Mpaka leo.
Wao wamepewa hati pale pale, wakazi wale. Unafuta machozi kiasi gani? Na wamepewa mtungi wa gesi. Maana yake huyu ni champion wa nishati safi ya kupikia. Maana yake watu wa Katesh wale bana, wale makuni kuni. Kuni kuni tena hamna pale. Yaani ukifika pale ni hewa safi kabisa.
Na hii ni unajua ni huyo inatokana na moyo wa mtu.
Yeye ni moyo.
Kwa sababu kwenye madhara kama haya wewe mwenyewe ni una kumbukumbu. Yalishawahi kutokea sehemu fulani. Watu hawakuweza kupata chochote. Kwa hiyo tunapoitwa sisi machawa kwa ajili ya Rais Samia, tupokee tu, tupokee tu.
Tupokee tu.
Tupokee, na ni kweli sisi ni machawa. Potelea mbali. Tena ma Pro Max.
Ni Mungu amempa moyo wake.
Moyo wa uvumilivu.
Ndio maana anasema leo Watanzania tuna baraka sana.
Moyo wa uvumilivu. Sana.
Tuna baraka ya kumpata rais mwenye vision na mission ya taifa letu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nasema nilikuwa nataka nizungumze mambo matatu ya kichawa chawa.
Sio ya kichawa, sema mambo matatu muhimu kwenye taifa.
Ya kichawa, mimi ni chawa wa Samia.
Ushanipa sawa, wewe wote sisi machawa, lakini zungumza mambo matatu.
Kwa hiyo Ila kwanza la kuwafuta machozi watu wa Katesh, kwa kweli nampongeza Dr. Samia popote alipo na Mungu ambariki sana. Niliwahi kusema hapa siku moja, niliwahi kusema siku moja hapa kule mbinguni Rais Samia ana kiti chake.
Kwa niaba yake naitikia amin.
Kwa sababu gani ujue? Niliwaambia wakati anaingia madarakani tu hakuhangaika na kitu chochote, alianza na daraja la Wami.
Ambako watu wanakufa kama
Lile daraja watu walikuwa wanakufa kila siku, tunapokea maiti.
si tuko hapa.
Mimi ndio niko hapa, nilikuwa napokea maiti, nilikuwa napokea watu wamevunjika miguu kila siku ajali.
Ni sahihi.
Dr. Samia akajenga daraja la Wami haraka haraka. Jamaa yule waziri wa nani?